Timu ya Coastal Union Wagosi wa Kaya imeendelea kung'aa kwenye uwanja wao wa nyumbani Mkwakwani jijini Tanga baada ya kupata ushindi kwenye mechi nne mfululizo, ambapo leo hii wameshinda dhidi ya Kagera Sugar kwa bao 1-0. Mariam Shedafa anakuja na taarifa zaidi.
Kipindi cha kwanza timu zote zimecheza kwa kujituma na kufanya mabadiliko, lakini mpaka zinakwenda kupumzika, si wenyeji Coastal Union wala Kagera Sugar, hakuna aliyefanikiwa kuona lango la mwenzake. Kipindi cha pili timu zote zilikuwa na uchu wa kupata alama tatu muhimu na hatimaye Coastal Union kuingiza nyavuni goli la kwanza na la ushindi kunako dakika ya 76 kupitia kwa mchezaji wake Ayoub Lyanga. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, tumezungumza na makocha wa pande zote mbili na baadhi ya wachezaji wa Coastal Union.
Sisi kipindi cha kwanza ndio tulipata nafasi nyingi, unaona, tukazichezea, lakini wenzetu wamekuja wamepata nafasi tena, ilikuwa sio nafasi. Sisi wenyewe tumefanya uzembe, tumeenda tumefungwa. Bado tunajipanga kwa sababu tuna mchezo mwingine kesho kutwa, kwa hiyo hakuna siku za kujiandaa.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza mechi salama na tumepata alama tatu, hilo ndio kubwa. Lakini kubwa zaidi ni kuwashukuru wapenzi, wanachama na wapenda soka hasa wa mkoa wa Tanga kwa jinsi ambavyo wanasapoti vijana wangu, imekuwa ni chachu pia sisi kupata matokeo.
Makocha kuna mwelekezo ambao wanatuelekeza, tunaifuatisha vizuri, na mfumo ambao sasa hivi tumebadilisha, tunacheza mfumo mzuri sana yani. Tunachezesha striker mmoja juu, sasa kati tunakuwa wengi, tunakuwa tunawachanganya wageni. Ila tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo tunaonyesha hapa nyumbani, kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana tena sana.
Kwa matokeo hayo Coastal Union imefikisha alama 29 kwenye msimamo wa ligi huku Kagera Sugar ikisalia na alama zake 24. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.